Tukisalia kwenye taarifa hiyo kuhusiana na COVID-19, ni kuwa serikali ya kitaifa na zile za kaunti zimeimarisha juhudi za kukabiliana na athari za janga la COVID-19 huku visa vya maambukizi vikiongezeka. Hayo yanajiri huku wahudumu kadhaa wa afya wakilalamika kuhusu kile wanachotaja kuwa kutotimizwa kwa ahadi walizopewa.
Wahudumu wa afya katika kaunti ya Embu walifanya maandamano ya amani wakilalamika kwamba serikali ya kaunti hiyo inapuuza malalamishi yao. Wafanyikazi hao walilalamika kwamba hawajalipwa marupurupu ya COVID-19, kutopewa vifaa vya kujikinga, miongoni mwa malalamishi mengine wanayosema serikali ya kaunti hiyo haijawatimizia.
Toka leo wafanyikazi wanasema watafanya kazi kama mahitaji yao yamesikizwa na yametendwa vile wanataka.
Kwingineko, Wakenya wamehimizwa kujiepusha na unyanyapaa dhidi ya wanaume, wanawake na watoto ambao wameambukizwa virusi vya korona. Katibu katika Wizara ya Afya Dr. Susan Mochache amesema kuwaita watu walioathiriwa na virusi hivyo waathiriwa wa korona kunawafedhehesha. Akiongea baada ya kukagua hospitali ya Mathare, Mochache alisema ugonjwa wa korona ni sawa na ugonjwa mwingine wowote ambao unaweza kudhibitiwa na kutibiwa.
Hatufai kutenga mtu wowote ambaye ako na ugonjwa wa virusi vya korona, na akishapata matibabu na amepona, mtu huyo atakuwa ako sawa kabisa. Hakuna haja ya kumuogopa au ya kukataa kuwa karibu naye.
Wakati huo huo, visa vya ugomvi wa kinyumbani na vya dhulma za kimapenzi vimeongezeka katika kaunti ya Migori tangu sheria ya kutotoka nje usiku itangazwe. Mbunge wa kaunti hiyo Pamela Odhiambo na naibu wa kamishna wa kaunti hiyo Kimani Maina wamesema hii inasababishwa na taharuki miongoni mwa familia kwa ukosefu wa shughuli za kuleta mapato ya kukimu familia.
Children are ours, the wives are ours, the husbands are ours, the old mamas are also ours. Please, it is high time we relearned how to live collectively together as a peaceful society.
Na mfanyikazi mmoja wa mtaa wa Galot mjini Kiambu aliye na matatizo ya kusikia anatafuta haki baada ya kushambuliwa na watu anaowafahamu. Duke Nyenchoka ambaye ni mlinzi wa kutumia mbwa anasemekana kushambuliwa na wafanyikazi wawili katika mtaa huo baada ya kutoelewana kuhusu utekelezaji masharti ya kukabiliana na ugonjwa wa COVID-19 katika mtaa huo.
Kumekuwa na makesi za harassment na tumekuwa na maOBs ambao tumereport, but no action has been taken so far. There are around 10 cases ambao tumereport.
Na tukiuliza wale hata wale ambaye disabled wengine haki zao zimekosa kupatikana sababu ya yale mambo ambaye iko katika nchi hii ya Kenya, tunataka ya kwamba yote serikali ichukue hatua ya dharura katika wale ambaye IOs ambaye hawapeleki hizi kesi kotini.
Beatrice Gatonye Ngetich, Darubini ya Channel 1.